BBC asubuhi hii. Kundi la wapiganaji la Al-Shabaab limekiri kuhusika katika shambulizi la hoteli ya Afrika katika mji wa Mogadishu nchini Somalia. Chama cha upinzani cha NUP nchini Uganda leo Jumatatu kinawasilisha kesi mahakamani ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais mwaka huu uliompa ushindi Rais Yoweri Museveni.
Tulienda kwa Supreme Court, Chief Justice ndio mtu ya mwisho kwa mambo hii. Chief Justice akatuambia tuko na Monday kama siku ya mwisho ya kuweka hii karatasi kwa court.
Mwenyekiti wa chama cha upinzani nchini Tanzania ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad yupo katika uangalizi wa madaktari baada ya chama chake kutoa taarifa kwamba amepata maambukizi ya virusi vya korona.
Tangu siku ya Ijumaa jioni mpaka hivi sasa Maalim Seif Sharif Hamad yupo katika hospitali ya Mnazi Mmoja pale Zanzibar, kwa sababu madaktari wameshauri ni vizuri awe hapo.
Na serikali ya Rwanda yasema inasubiri Uingereza kutoa ufafanuzi zaidi baada ya taifa hilo kuwa miongoni mwa nchi ambazo zimewekewa marufuku ya abiria wake kuingia Uingereza kutokana na virusi vya korona. Karibu msikilizaji, lakini awali ya yote ni muktasari wa habari za ulimwengu unaowasilishwa kwako hapa studioni na mwenzangu Leonard Mubali.
Shukran Skola. Wapiganaji wa kundi la Kiislamu huko nchini Somalia wameendelea kukabiliana kwa risasi na vikosi vya serikali katika hoteli moja mjini Mogadishu. Kundi la Al-Shabaab limekiri kuhusika katika shambulio la hoteli ya Afrik ambalo lilianza kwa mlipuko wa gari lililokuwa na mabomu siku ya Jumapili. Afisa mwandamizi wa usalama kitaifa Mohamed Dakhil ameliambia shirika la AFP kuwa raia wawili na mlinzi wamethibitishwa kufa katika shambulio hilo. Kundi hilo la Al-Shabaab ambalo linahusishwa na Al-Qaeda hufanya mashambulizi ya kila mara dhidi ya serikali nchini Somalia. Kiongozi wa chama cha upinzani wa Myanmar wa chama cha National League for Democracy Bi Aung San Suu Kyi amewekwa kizuizini. Hatua hii ya kukamatwa kwa kiongozi huyu wa upinzani inakuja kufuatia mvutano kati ya serikali ya kiraia na jeshi unaotishia kufanya mapinduzi ya serikali ya taifa hilo. Katika uchaguzi uliomalizika mwezi Novemba mwaka jana, chama hicho cha NLD kilishinda wingi wa viti kukiwezesha kuunda serikali, lakini jeshi la taifa hilo likapinga na kusema uchaguzi huo ulikuwa na udanganyifu. Taifa la Myanmar limekuwa likiongozwa kijeshi tangu mwaka 2011 huku Bi Suu Kyi akiwa katika kizuizi cha nyumbani kwa miaka mingi. Maelfu ya raia nchini Urusi wanashiriki katika maandamano yasiyo na kibali kushinikiza kuachiwa huru kwa kiongozi wa upinzani Alexei Navalny ambaye kwa sasa yuko gerezani. Navalny ni mkosoaji mkubwa wa serikali ya Urusi chini ya Rais Vladimir Putin. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Zaidi ya watu 5,000 wa kikundi cha waandamanaji wamekamatwa na polisi katika maandamano hayo na kuwekwa vizuizini. Mikutano ya hadhara ya kumuunga mkono Bwana Navalny pia ilifanyika mashariki mwa Urusi. Katika mji wa Siberia wa Novosibirsk, watu wasiopungua 2,000 waliandamana kupitia jiji hilo wakiimba uhuru na kusema Rais Putin ni mwizi. Bwana Navalny aliwekwa gerezani tangu aliporudi nchini Urusi baada ya kutokea Ujerumani alikokuwa anatibiwa baada ya kufanyiwa jaribio la kuuawa kwa kupewa sumu aina ya Novichok. Mamlaka za Urusi zinasema Bwana Navalny alitakiwa kuripoti kwa polisi mara kwa mara kwa sababu ya adhabu aliyopewa kutokana na kufanya utapeli wa tukio hilo la sumu.
Na chama cha upinzani cha NUP nchini Uganda hii leo kinawasilisha kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais mwaka 2021 ambapo Rais Museveni aliibuka mshindi kwa asilimia 58.38 huku mpinzani wake mkuu Robert Kyagulanyi Ssentamu akipata asilimia 35.08. Hata hivyo, pia idara ya mahakama imekanusha taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii kwamba mahakama ya juu imekataa kupokea kesi hiyo. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Leonard Mubali. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet ni bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni msikilizaji, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga.
Wapiganaji wa kundi la Kiislamu huko nchini Somalia wanaendelea kukabiliana na risasi na vikosi vya serikali katika hoteli moja mjini Mogadishu. Kundi la Al-Shabaab limekiri kuhusika katika shambulio la hoteli Afrique ambalo lilianza kwa mlipuko wa gari uliokuwa na mabomu siku ya Jumapili. Omari Mkambara na taarifa zaidi.
Afisa mwandamizi wa usalama wa kimataifa Mohamed Dahir ameliambia shirika la habari la AFP kuwa raia watatu wamethibitika kufa mpaka hivi sasa katika shambulio hilo, lakini idadi ya watu huenda ikaongezeka kulingana na wakati. Polisi pia wamethibitisha waziri wa zamani wa ulinzi wa nchi hiyo Mohamed Nur Gahil ni mmoja kati ya watu watatu waliofariki. Kundi la Al-Shabaab ambalo limekuwa na uhusiano na Al-Qaida limekuwa likifanya mashambulizi ya mara kwa mara katika taifa hilo la Somalia. Gari liligonga mlango wa mbele wa hoteli hiyo na kulipuka kabla ya watu kutoka na silaha na kuvamia jengo hilo ambalo maafisa wengi wa usalama walikuwa katika eneo hilo. Wanamgambo hao walilenga eneo hilo licha kuwa eneo ambalo linalindwa na liko karibu zaidi na uwanja wa ndege. Hoteli hiyo inajulikana kuwa mahala pa kukusanyika kwa maafisa wengi wa serikali ya Somalia. Viongozi wa polisi wa eneo hilo walisema wabunge kadhaa na maafisa wakuu wa jeshi walikuwa ndani wakati shambulio hilo likitokea. Picha za kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha moshi mwingi uliokuwa ukienea kote mapema siku ya Jumapili. Kuzingirwa na vurugu kunakuja wiki chache tu baada ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kuamua kuondoa wanajeshi wapatao 700 ambao walikuwa wakisaidia vikosi vya usalama mitaani dhidi ya vikundi vya magaidi na wanamgambo wa Al-Shabaab. Kuna hofu kwamba kujitokeza kwa mashambulizi haya huenda kusababisha kukosekana utulivu katika taifa la Somalia ambalo linapaswa kufanya uchaguzi wake mapema mwezi ujao.
Ni taarifa yake Omar Mkambara. Hatimaye ni kwamba chama cha upinzani cha NUP kinawasilisha leo Jumatatu kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais wa mwaka 2021 yaliyompatia Rais Museveni ushindi kwa asilimia 58.38 huku mpinzani wake mkuu Robert Kyagulanyi Ssentamu akipata asilimia 35.08. Hata hivyo, pia idara ya mahakama imekanusha ripoti zilizokuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii kwamba mahakama ya juu ilikuwa ikikataa kupokea ombi la kesi hiyo. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Sasa imethibitishwa rasmi na chama cha NUP leo wanawasilisha kesi katika mahakama ya Kilele kupinga ushindi wa Rais Museveni katika uchaguzi uliofanyika mwezi jana uliowashirikisha wagombea 11 wa kiti hicho na tume ya uchaguzi kumtangaza Yoweri Museveni Tibuhaburwa kuwa mshindi kwa kupata kura 6,042,898 sawa na asilimia 58.38. Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine alipata kura 3,631,437 sawa na asilimia 35.08. Matokeo yanayopingwa vikali na chama cha NUP. John Baptist Nambesha ni makamu wa mwenyekiti wa mkoa wa Mashariki, anasema wana ushahidi wa kutosha kuonyesha udanganyifu.
Na hii petition imechukua muda dogo sana kuandika sababu ya polisi ilikatalia declaration forms zetu kwa wingi na zingine tuko nazo, na tena hiyo muda iliharibikia kufunga Mheshimiwa Robert Kyagulanyi Ssentamu kwa nyumba yake, imetuingilia sana. Unajua, wakati hii petition iliandikwa ilikuwa siku actually siku mbili tu pekee. Wakati hii tumeenda kwa.